Mbele yangu yupo mmoja kati ya wasanii maarufu sana nchini Tanzania, kipenzi cha kila Mtanzania ambaye anafuatilia sanaa ya filamu nchini Tanzania. Yuko hapa makao makuu ya wananchi kwa niaba ya kuchangia damu kwa Watanzania wenzetu ambao wenye uhitaji. Habari yako?
Salama kaka.
Unajisikiaje kuwa sehemu ya zoezi hili muhimu kwa afya ya binadamu?
Haya bana, ni nzuri sana, ni nzuri sana kiukweli, ni nzuri mno. Najisikia faraja, najisikia amani ya nafsi kwa sababu kutoa damu ni sadaka, au sio? Kwa hiyo na mimi leo nimetoa sadaka kutoka ndani ya mwili wangu ambao Mwenyezi Mungu amenijalia.
Watu wengi wanadhani hili ni zoezi maalum kwa niaba ya kwa ajili ya wanayanga peke yake. Unatoa wito gani kwa Watanzania ambao si wanayanga, kwa sababu ni jambo ambalo linaenda kuwagusa Watanzania wote bila kujali itikadi?
Unajua watu wanashindwa kuelewa tu. Yanga ni sababu. Yaani Yanga ni sababu. Lakini hii ni sadaka kwa mtu yeyote. Awe kolo, awe si mjugonga nyundo, sijui anajiita sijui nyuki, sijui anajiita nani. Wanatakiwa tuje kwa sababu hapa hatuchangii damu kwa ajili ya wachezaji wa Yanga ama viongozi wa Yanga au kwa ajili ya wanachama wa Yanga. Tunatoa damu kwa ajili ya kusaidia watu wenye uhitaji mahospitalini. Na hili jambo sio Dar es Salaam tu, ni jambo la nchi nzima. Yaani Yanga Afrika leo utakuta nchi nzima kila mtu anafanya nini? Anachangia damu. Sasa hatutoi damu kwa ajili sisi tu ni watu wa Yanga, hapana. Wewe unajiona ni wewe na timu yako nyingine yoyote, njoo.
Kuelekea msimu ujao, Ijumaa ni kilele cha wiki ya mwananchi. Kwanza hii siku wewe unaizungumziaje?
I say, hiyo ni siku ya kitaifa, ni sherehe na ni sikukuu kwetu. Kwa hiyo bwana, sijui kama itafika lini, kwa sababu tunaomba tu Mwenyezi Mungu atufikishe salama
Tutegemee kukuona mmoja kati ya wahudhuriaji uwanjani.
kabisa. Sio moja tu, sisi tunataka tuwafunge, tuwafunga viongozi wa Yanga Afrika, kwa hiyo tuna game nao sisi hao.
Na wewe ni miongoni mwa wachezaji watakaotokea uwanjani.
Sasa mimi nakosaje wakati mimi ndo mimi namba 9 pale.
Moja kati ya vitu ambavyo wengi wamekuwa wakitamba navyo ni aina ya usajili ambao uongozi wamefanya. Wewe unauzungumziaje?
Bana, usajili wa kwetu ni mkubwa sana kwa sababu sio usajili mkubwa tu. Waliokuwepo ni wakubwa na tumeongeza wengine wakubwa. Kwa hiyo tuna usajili mkubwa mno.
Kwenye wachezaji waliosajiliwa ambaye unamuona huyu amekuja kuongeza kitu ambacho hakikuwepo ndani ya klabu yetu ya Young Africans ni nani?
Tumeboresha zaidi. Sio kwamba kulikuwa hakuna. Kwa sababu kuna mtu kaondoka, kuna mtu amekuja. Kwa hiyo tumekuja kuongezea value. Sawa bwana. Kuna Celestine Akua au sema bale hii timu usitaje sana.
Tarehe 16 mnaenda kucheza na Simba Sports Club. Unazungumziaje hii siku?
Simba ni wa kawaida.